Sikuweza kumlaumu niliyemuuzia, sikuweza kumlaumu aliyenibaka, sikuweza kumlaumu aliyenipeleka gerezani. Yaani sikuweza kumlaumu yote, yaani lawama zote niliona chanzo kikubwa mimi ni babangu mzazi.
I and I, still I say hi, Jah Rastafari. Kiwa Majani, MC Kobadito na Nabii Sulemani, ndana Bongo Record.
Uchungu, furaha.
Watu porie kutoka Morogoro mji kasoro bahari. Haya, tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane, mimi na wewe hatuna tofauti, panapo matatizo
Hapo mbele nataka nije kuwa superstar.
Kama Zinedine Zidane au Ronaldinho au Ronaldo, kuja kuwa mchezaji mzuri sana yani wa kimataifa. Naona raha sana. Unapokwenda pale kwa mfano hospitali kwenda kuchukua dawa, nakuta watu hivi. Sasa sema Mungu wangu, hao kweli wana ukimwi hao. Sasa na mimi hapo ndo naanza kujiamini, kumbe na mimi nimo. Lakini kwa sababu nishai kumuuliza hata dokta mara mbili mara tatu, ananiambia unao kweli, lakini ukiishi katika misingi hii utakuwa na muda mwingi sana wa kuishi.
Chuki hapa hapa duniani, twende kama na chombo utachokwenda mbinguni. Fungua macho na kwamba utazame mbele, hapa duniani ndugu yangu kuishi milele.
Uwanja wa Fisi uko Dar es Salaam. Kama unafika Manzese ukishuka darajani unafuata barabara inayoenda sokoni Tandale, utafika barabara wanakouza samaki. Basi unafuata barabara hiyo, ukiingia huko mbele ndio utakuta uwanja mkubwa tu.
Nimeishi hapa kwa muda wa miaka 7. Ni eneo la hatari, ni eneo ambalo linasikitisha, ni eneo ambalo linatisha. Ningependa kuishauri serikali kwamba eneo la uwanja wa Fisi livunjwe.
Asubuhi ninaamka ninapiga mswaki, kisha naenda kubef kuweka mwili safi. Narudi ghetto nafungua kabati, nachukua pamba bling bling kwa chati na t-shirt black na jeans ya khaki na chini na simple white t-shirt na Nike, kisha mzee najipulizia marashi.
Mazingira huku mabovu, yani mabovu kabisa, kwa sababu madangulo mengi, heshima hakuna, yani huku watu ngono ndo nje nje, yani watu wanauza nyuchi mpaka 200, 300.
Mitungi, planti, mikasi. Kama ukitaka kuvinjari nasi, basi mkono wako nawe uwe safi.
Mwenyewe nimetoka mkoa mmoja wa Dodoma. Baada ya kufika Ubungo nikasikia sehemu moja wanaitwa Njafisi. Kuna dada zetu wadogo dogo wanageuza. Basi sikia hivyo nikamwambia siku nije nitembee. Kuja kutembea kama ni da nimerogwa. Kufika tu nikaloea kwa sababu niona watoto wazuri wadogo wengi sana.
Pale ni mlango wa watoto wengi ambao wana matatizo, wanaanza kujishirikisha na mambo ambayo ni hatari sana katika maisha yao, ikiwemo ya matumizi ya dawa za kulevya, ikiwemo swala la kuwa na wanaume wengi wengi sana. Baadaye nikaona labda nitafute container liwe kama kituo ambapo wale watoto kama amechoka na yale mazingira anaweza akaingia mle ndani akakaa akamueleza mwenzake ambaye yeye pia alipitia maisha hayo ya uwanja wa Fisi.
Lengo la majusta kuniweka pale ili wao wenyewe vile vile waone mfano kama mimi nilikuwa ni mwenzao na nimeweza kubadilika, na mimi mwenyewe tena inabidi nifanye kazi ya kuweza kuwaokoa watoto. Kuna watoto wadogo sana, miaka 15, miaka 14, miaka 17.
Eliza alikuwa ni msichana changudoa. Hao wasichana mimi naweza kusema kwamba labda ni wale ambao tayari wameshindikana kwa wazazi zao, ndio wamekuja kufanya vitu kama vile, kwa sababu tayari ni kitu kibaya kile. Wana mazingira magumu kushinda.
Na kuwa naye karibu yule mtu, naweza kumweleza mimi historia yangu, tunacheka vizuri, tunaongea. Sasa mimi nitakavyoongea naye kuna sehemu anaguswa. Atakavyoguswa sasa ananiambia sasa na mimi nifanyeje?
Kila kukicha, yeah, ujiuliza lini nitafika.
Yeah, kila kukicha, mimi hujiuliza lini
Na kwetu kanichukua dada mmoja hivi, akaniambia njoo ufanye kazi kwangu. Kufika kwa huyo dada mateso nini, ndo nikakimbia. Nikapata shoga, nikaja naye huku, nikajiingiza katika mambo haya.
Akaniambia utakuwa unavaa sketi fupi na masuruali, unajitengeza, unajipaka shedo vizuri, unakaa hapo unasubiria wanaume waje wakuchukue uingie nao ndani ukafanye nao mapenzi wakupe hela. Bila hivyo hapa mjini huwezi kuishi.
Unaweza ukapata msaada, lakini inabidi tukitoka hapa nikakuchukulia barua kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, tutaenda moja kwa moja katika kituo cha KIWOHEDE. Yaani KIWOHEDE kazi yake ni kuokoa wasichana na kuwasaidia wasichana ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo utaenda kukaa pale kwa muda na utajifunza vitu vingi tu, kwa mfano kushona, kutengeneza heleni, sijui kama unataka kucheza mpira, yani mambo mengi tu.
Hivyo vilabu vinauza pombe za aina nyingi. Ukija hapa jioni jioni utakuta kuna makundi ya watu aina mbalimbali. Kuna wanaokuja kunywa pombe, kuna wanaokuja kununua bange, kuna wanaokuja kufuata hawa wasichana, kuna watu wanakuja kuona maeneo ya uwanja wa Fisi yakoje.
Cheki mwanangu, mavumba anakuja hayo.
Sasa kufika mwaka 2000 watu wa maeneo haya walikuwa wanapata kero sana, watu wakija kunywa pombe hapa wanakabwa. Basi tukaitana wananchi wa maeneo haya mitaa yote miwili pamoja na viongozi wetu. Maamuzi yaliyotoka ni kwamba tuunde sungusungu ya vijana wa kujitegemea ambao watakuwa wanakusanya ushuru kutoka kwa wahusika, wakazi wa nyumba pamoja na wafanyabiashara.
Sasa tunaangalia na nyama hizi na tunazipeleka
Ilikuwa ni tabu kubwa kweli, sababu waporaji wenyewe au wezi wenyewe tunawafahamu, wengine watoto wetu, wengine ndugu zetu.
Kuna baadhi ya watu kweli walikuwa majambazi, sawa, au wezi tu makwapukwapu, sawa. Mtu huyo kwanza, unajua anaamua kufanya kuingia katika kundi la sungusungu, kesha kaa labda sana jela, namuona maisha ya kule si hayafai. Unajua mtu anajifunza.
Mkaushie bwana. Sio zima, kaingia nalo katoka nalo.
Wenyewe mnafikiria ndio deki za yule mama?
Yule dudude tu.
Sio hilo deki ovyo ovyo.
Bwasha tu la ovyo kaingia nalo katoka nalo.
Lakini mimi hapa nilipo nimeamua kufanya yale mema, sawa, maovu nimeyafanya kipindi cha nyuma, sawa.
Nyamaza, lete yako mikosi ya nyamaza. Hapa kwetu wazi kujikwaza, si machizi wenyewe sometimes tunajiliwaza. Kwanza mambo ni live, mic kipaza, hatupendi makuu, hakuna ubrother juu, twapenda juu. Yes I know I can't know who. Squeeze the club najiuliza, vipi tutafute giza, yo nyamaza, sijibu kitu ujauliza data. Hapo ndiyo kila sehemu fagilio, na walio ndani ya game wote wanakwenda mbio, sio kama hii verse yangu ni fake, wenyamaza kudadek, huwezi kunipiga jeki.
Tatizo kubwa lilikuja kuua tatizo ambapo mama lilimpelekea kwenda kupata shida pale ambapo mama aliposhika ujauzito wangu mimi. Baba alimfukuza. Kila nikienda kwa baba, baba akawa ananipiga chenga. Mara ya mwisho nilivyoenda akaniambia, wewe kuanzia leo nakwambia sio mtoto wangu. Babangu mzazi anatamka hivyo na hali mimi nikiwa na umri wa miaka 9. Mpaka nilipotimiza miaka 14 nikakutana na mama, akaniambia sasa nataka nikupeleke mjini ambako utafanya kazi na utasoma
Marahaba, vipi hali?
na utaishi vizuri tu. Nilifurahi sana baada ya kuiona Dar es Salaam. Naweza nikarudi kwa mama na gari, naweza nikarudi kwa mama na pesa. Akanikabidhi kwa yule mama, akampa shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Akaniambia kwamba utakuwa unaamka saa 11, unafagia, unapasha maji, unaosha vyombo, unadeki, unafua nguo, unapiga pasi, unawapeleka watoto shule. Mwaka wa 3 tukawa tumebakia wawili, mimi na yule baba. Akaniburuza mpaka chumbani. Afu akachana nguo zote, akanibaka. Nikaenda mpaka polisi. Kufika pale polisi nikawaambia kilichotokea, wakasema nipeleke shilingi 2,000 ili waweze kunisaidia. Na 2,000 mimi nilikuwa sina. Nikamwambia mama, naomba nauli tu niende nyumbani. Nikaona mlango unafunguliwa, Wa kwanza yule mama na polisi wawili. Akawaambia ndo yule pale. Onyesha hela ziko wapi jamani, mimi sijaiba. Alinipiga. Nilikuwa sijui maana ya gereza ni nini. Nikawa nimekaa mle miezi 3. Nilivyotoka nje sasa nilikuwa nafikiria nitaenda wapi. Siku nyingine iliyofuata ndo tena nikaenda vilabuni kule. Bahati nzuri siku hiyo Mungu akanisaidia nikaokota shilingi 200. Nikanunua na viazi vya 100. Nikakuta kuna video. Nikawa nimekaa sehemu moja kwenye kilabu toka asubuhi mpaka majira ya saa 10. Ndo akapita dada moja anaitwa Sikitu.
Alikuja ni mdogo ni mdogo, unaona. Sema mimi ndio nilikuwa nimeanza kuja huku, unaona. Nilikuwa nakaa kule nyuma kule, unaona. Sasa baada ya kumuona msichana anakuja kitoto kidogo, nikamweza nikamuita.
Akaniambia sasa umekaa hapa watakubaka watu, twende nyumbani. Tukaenda sehemu moja hivi ni guest ambayo ilikuwa wanaita sasa hivi inaitwa Makoma Road. Tukawa tunatandika hapa kwa muda, tunalala. Na kipindi hicho nilikuwa bado, lakini yeye ndo alikuwa anaenda anafanya kazi zake, anakuja ananunua chakula tunakula.
Lakini mimi sikupendezwa nimruhusu nini ajiuze yani, unaona.
Kuna wakati sasa na yeye mwenyewe anakosa kabisa hela. Na kuna wanaume pale walivyokuwa wananiona mimi nilivyokuwa bado mtoto, walikuwa wanamwambia bwana tuunganishie sasa vipi? Ikabidi nihamie guest moja inaitwa Nyota. Nilikuwa naishi chumba hiki hapa.
Eliza alikuja hapa alikuwa hana begi kwa mfano. Alikuja tu na mfuko wa lambo ile nguo ndani, kawa hela hana. Na sisi tukajua mwenyewe atajua mwenyewe jinsi ya kutafuta hela.
Kwa kweli ninavyokiona hiki chumba nakumbuka mambo mengi sana. Sababu yani hivi tunavyoangalia nakuwa nina yani nataka kama kutokwa na machozi kwa sababu naona kama vile narudi katika utumwa fulani. Yani kwa hivi tunavyokiangalia hivi kwa kweli yani napatwa uchungu fulani.
Wakija wasichana wapya ndio biashara inavyozidi kuwa nzuri. Sababu wale wa zamani walikuwa washazoeleka, wapya nao wanaanza upya. Zamani wateja walikuwa wengi sana tofauti na sasa hivi. Sababu wasichana wengi tu wamekufa. Kwa hiyo wanazidi kupungua na biashara ndio inavyozidi kumalizika.
Hakuonekana na binti, hakuwahi kuyasidini, mfuasi mzuri wa madini, lakini alikufa kwa ngoma. Aliwarudisha walopotea, akawapa tiba mbadala na adui mkubwa wa zinaa, lakini alikufa kwa ngoma. Najaribu kumjengea picha mshikaji alikalala ndani ya futi 6, namkumbuka mtani alipokuwa nakatisha na mara kadhaa maskani na washikaji ungemkuta, singedhana na ngoma machoni alivyokuwa mwema.
Hiyo hapo ya kwanza kabisa kawa nazoea maeneo ya Wachafisi. Ilikuwa ni mwaka 97. Huyu ni rafiki yangu akaja akanisimulia kwamba Eliza, mimi babangu ndo kashaniambukiza virusi vya ukimwi. Alijua mwenyewe kwa kutumia vidonge.
Angechagua ya ibada, tepe mwekundu mpaka kwenye nguo za ndani. Nadhani mimi najali, wewe je? Kama alikufa kwa ukimwi, jiulize alijali nini?
Na huyu aliyelala akashika mimba, akawa anajaribu kuitoa. Alitumia majani mti wa muarobaini, aliuchemsha ule, baadaye akazidiwa, tukampeleka Muhimbili. Kesho yake asubuhi tukaja kuambiwa amekufa. Na tulikuwa ni watu ambao tulikuwa tunapendana sana na tulikuwa tunajaliana. Wengi wamekufa, wengi wameondoka, sana sana kama nimebakia peke yangu. Adija namjua tangia siku nyingi, tuseme ni mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya.
Nimetoka huko kwenye bangi, sigara, nikaona nimevuta mpaka nikafikia kipindi kwamba sisikii, sipati ile steam yenyewe au ile raha yenyewe sipati. Nikaona ngoja nibadilishe, nikajaribu snifu nayo pia nikaona tena bado, maanake nimevuta tena mpaka ikawa chronic kwamba nimezoea sana, ikabidi niache Nikaingia kwenye sindano. Kwa kweli mpaka sasa hivi naondoka hospitali nipo kwenye sindano.
Unachukua sigara aina ya sposi, unapekecha hivi, afu ndio unanyonga sasa. Ukishanyonga kuna kata kidogo kidogo, unaona huku ndani kuna kama mweupe mweupe hivi. Kwa hiyo unakikata kile unakifanya hivi unapulizia. Afu kushanyonyea kuja kuiwasha. Mama tinga mbaya. Tinga mbaya kama niko Ulaya.
Unaojisikia?
Kama ningekuwa sivuti, ningeanzisha biashara fulani ambayo ingenisaidia hadi hivi leo. Lakini sasa kilichokuja kunikwamisha ni kwamba tena tayari nilikuwa nimeshaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo ikawa ni kujiuza, napata hela, navuta basi.
Na hata ukifanya biashara yako, hata kama utapata hela unaamua unywe, kwa sababu ukishakunywa na wewe unakuwa sasa unaonekana mjanja. Kwa sababu kama mtu atakuja kinguvu anakukamata, itabidi na wewe sasa pombe zile zinakupa nguvu ya kuweza kuongea, ya kuweza kujiami na wewe sasa. Na sasa pale tukawa tunaishi yani kama wanyama fulani. Nikapata kijana mmoja ambaye alienda kunifundisha ngumi, kickbox. Kiasi fulani nilikuwa mbabe, akinidhulumu hela yangu namdhibiti mimi mwenyewe. Yaani nashukuru mafunzo yani aliweza kunisaidia mpaka sasa wakawa wananiogopa sasa.
Yule mchumbangu anafanya hizi biashara za ufuska hizi. Nitakachotaka, nikitaka suruali napewa, shati zuri, koti zuri, kiatu kizuri napata, hela ya kula sikosi. Nikimwambia achana na haya mambo, kwa kweli pale ndipo anapofanyeje, napoathirika na mimi. Kuona mbona mume wangu ndani wanalala naye bila mpira, ataenda atalala naye bila mpira, atafanya naye mapenzi bila mpira, sawa? Ile hela atakuja nayo ataniridhisha mimi. Mimi siwezi kumuuliza bwana vipi aliyokukuta huko, hapana. Lakini wakati huo ameshaambukizwa magonjwa, ndipo na mimi ninapokuja kuambukizwa magonjwa. Sasa pale na mimi siwezi kuwa hapo uwanja wa fisi, huwa sisi wanaume tunakuwa na wanawake hawa wawili au watatu. Sasa hivi sisemi mke wangu yule, nasema mke wetu, kwa sababu katembea na rafiki yangu yule, katembea na rafiki yangu.
Hapa hata kama ukienda jela aje kufuata mtu, labda kufuata yule mwanaume ambayo Bennett naye, unaona? Yaani kama unatembea na mwanaume wako, tuseme ni bwana hapa bwana tunaishi nao bwana. Yaani anakuwa mchumba wako. Yaani mapenzi unampa free, utafute wewe hela ukampe yeye hela ya kula, mlipie hela ya chumba, yaani barabara tu. Sasa yule pengine mwanaume anasema, yule mwanamke mimi alikuwa ananisaidia sana, ananipa nini, unaona? Kwa nini simfuatilie gerezani huko, unaona? Kwa hiyo mwenyewe atachanga changa huko anakuja, unaona?
Baada ya kuja kufungua ile container, sikuelewa kitu chochote. Nikaona ngoja kwanza nikanywe kwanza pombe. Nikazunguka hivi nikapata gongo, nikanywa ile gongo. Baada ya kunywa sasa nikawa nimepata spidi nzuri tu ya kwenda kuongea sasa.
Kwanza alikuwa amelewa, kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kuweza kuongea naye, hata mavazi yake yalikuwa sio mazuri.
Nilienda kabisa mpaka KIWOHEDE. Nikalala siku ya kwanza, nikatoroka. Nikakamatwa na maaskari. Tulipigwa vibaya sana. Tulipigwa. Tukaenda kulazwa ndani. Ndio nikakumbuka ningejua si bora hata ningelala kule kule KIWOHEDE. Nilikuwa sina la jinsi. Ikabidi pale maaskari walivyoniachia moja kwa moja nikaenda KIWOHEDE, nikamueleza mama kwamba nimebadilika, nataka unisaidie.
Mbali na kwamba Eliza alikuwa anataka kutoka, pia kitu kingine ambacho alikuwa anataka kufanya ni kupima afya yake yani.
Nikamwambia Jamila kwamba nataka kupima. Akanambia majibu kesho. Eliza umependeza sijui nini nini. Nikacheka tu. Kaambia sasa kwa mfano ukiwa hujaathirika utafanya nini? Na ukiwa umeathirika utafanya. Nikamwambia bwana, mimi vyovyote itakavyokuwa mimi nitaishi. Sema tu nitabadili nini tabia. Kweli eh? Sasa katika ile nacheka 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 akaniingizia kwamba bwana majibu yako ni mabaya. Nikabadilika ghafla sana, namwangalia yeye anambia. Nikavuta picha haraka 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 haraka. Nikakumbuka nilivyozaliwa, nilivyokataliwa na baba, nilivyopitia, nilivyokuwa najiuza, yani nikapata tu mambo mengi tu mengi tu mengi tu mengi tu mengi tu mengi tu mengi. Nikapata jibu hapa chanzo ni baba. Kwa hiyo nisilalamike sana, babangu ndiye kanisababishia matatizo kama haya. Angeweza kunisomesha na angeweza kulea, nisingepata matatizo kama haya. Ikabidi nianze kucheka.
Akishakuwa katika hali ile, unajaribu kukaa naye karibu na kuongea naye kwamba jamaa, watu wote sio wabaya, sisi tupo kwa ajili yako na tupo kwa ajili ya kukusaidia.
Akaniambia kwamba wewe kinachotakiwa sasa hivi ujifunze kusamehe. Nakuja nalia, nakuja nacheka. Nilikuwa nasikia kwamba mtu mwenye ukimwi anakaa miezi 6. Daktari kaniambia kwamba ujilinde, ujituze. Vijana wengi wanaofanya mazoezi naamini kwamba ni hawajihusishi na vitu vingine, yani vibaya vibaya kama vile katika makundi ya mabangi, sigara nini. Hawatumii vitu kama hivyo kwa sababu muda mwingi sana wanatumia huku mazoezini, na mtu ukirudi huku kama kweli umefanya mazoezi, sidhani kama utaweza ukatamani yani vitu vingine. Kama ulifikiria leo labda niende nikamuone Shabani, lakini ukija huku mazoezini ukirudi umechoka, kwa hiyo hata huyo Shabani humtaki tena. Kwa hiyo
Mzuri yeye kawaambiliki wala ashikiki banyumbani mikiki mikiki, kasahau ya kwamba kuna uzee na kwamba ujana ni maji ya moto.
marafiki wanakufa wengi sana, wamekufa. Sasa ndo nafikiria kwa nini sasa wafe wao wakati mimi mwenye virusi bado naendelea kuishi. Nikagundua kwamba siri ni kwa sababu mimi nimejitambua, na ndio maana najiona kama vile sio wakufa leo wala kesho. Ni mwathirika lakini sio mwathirika, kwa sababu natembea kama binadamu wengine, nakaa kama binadamu, nafanya kazi kama binadamu wengine. Kwa hiyo mimi sitegemei kama nitakufa na ukimwi. Ikawa imenitoka kabisa. Najiona mimi ni mzima. Mimi nitajitangaza kwa niaba ya kukuelimisha wewe, lakini wewe utakavyonikuta njiani utaanza kunisemea mimi vibaya. Ana ukimwi huyo. Hata usisubute kabisa kumsogelea. Marehemu mtarajiwa huyo, jeneza hilo linapita.
Timu yetu sisi tulianzia katika shida na taabu. Tulikuwa wachezaji hatutimii, saa nyingine tunacheza wachezaji 9, tunaumia, lakini kwa sababu timu yetu tunaipenda, tunajikaza yani hivyo hivyo, hata kama tumeumia, mtu uko uwanjani umeumia, basi unaendelea kucheza hivyo hivyo. Inakuja timu inanipa viatu, inanipa saa nyingine shilingi 50,000, nakula lakini siendi. Kwa sababu najua timu yangu imetoka na umbali na imepandisha daraja kuanzia la 4 la 3 hadi sasa hivi daraja la pili. Kwa hiyo mimi siwezi kuondoka, yani pale naona ndo kama ishafika. Eliza ni beki mzuri, lakini saa nyingine anakuwa kama anajisahau. Kama juzi sijui alikuwa na mawazo gani mpaka akajifunga mwenyewe.
Sasa katika kupiga ule mpira naweza nikasema sikukaza mguu, lakini ningekaza mguu mpira ulikuwa unatoka nje. Ndio maana bahati mbaya kaingia ndani.
Kipa wako alijisikiaje?
Alilalamika sana, alijisikia uchungu kwa sababu kaona ndugu yake tena anaanza kumshambulia inakuwa hatari. Swala la ukimwi ni kweli ni tatizo, lakini litazidi kuwa tatizo iwapo wanajamii hawatajitokeza kwenda kupima, na litakuwa ni tatizo kubwa. Kama mtu unajitokeza kwenda kupima, naamini kwamba kulingana na ushauri utakaopewa kutoka kwa washauri, utakwenda kukomesha ukimwi huko mitaani, hautaupata na wala hautaupeleka. Lakini kama wananchi tutaendelea kujificha, swala la ukimwi itakuwa bado ni tatizo. Tutazidi kuambukizana huko gizani, tutazidi kufa na tena yani tutakufa zaidi kwa sababu tunajificha. Ingawa sijapata furaha kubwa katika maisha yangu, naamini kwamba furaha yangu mimi sio uhai. Furaha yangu mimi ni kukutana na baba yangu na kuishi maisha mazuri na kupata kazi ambayo inaweza ikanisaidia nikawa na mimi ni moja kati ya wale ambao wanaweza kujulikana katika hii dunia pamoja na historia yangu.
Nafurahia mateso yangu, nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Ujapoharibika mwili huu, tapata mwingine kwa Baba. Nakaza mwendo nifike
Amesaidiwa na wasamaria wema ambao wamempeleka Lutindi kwa ajili ya kwenda kupata matibabu.
Shughuli yako ambayo ulikuwa unafanya ukiwa kule mtaani, nyumbani?
Changudoa.
Lakini mji ule taa yake milele, mji ule hauhitaji. Lakini mji ule taa yake milele, mji ule hauhitaji. Najua kuishi kwangu ni Kristo ni faida.
Yaani kwa amani kabisa. Faida.
Mwenyewe nimesha yaani sungura tu. Kama mimi ningekuwa naamua kwanza pale nawakusanya wote, alafu naapa kama mkopo, yani kwa uamuzi wangu naapa mkopo, alafu kisha lile eneo nalivunja na sitaki mtu aonekane pale. Yani kama ingekuwa amri yangu, nikimuona nakamata ndani basi. Yani ingekuwa amri yangu, lakini sina amri. Eneo lipo na watu watakwenda na watazidi kwenda na watazidi kwenda, hata watoto watazidi kwenda, hata kina mama wataachana na waume zao watakwenda pale.
Tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane. Mimi na wewe hatuna tofauti, panapo matatizo si turekebishane. Tafadhali ndugu yangu usinichukie, tafadhali ndugu yangu usinichukie, tafadhali ndugu yangu usinichukie. Tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane.
Fikiri baada ya miaka 20 hivi tutahamia huko.
Sasa.